Yes, mambo vipi? Mambo ni aje? I hope uko poa kabisa, upo good kama kawaida. Sisi wajibu wetu ni kuletea mastori yale ambayo yanazidi kutrend na kupasua sana vichwa vya watu na ukujuza ewe mfuatiliaji, ili uendelee kuenjoy na kuburudika kabisa muda wote na wakati wote. Lakini habari ambayo tunayo kabisa siku hii ya leo ambayo imeweza kugonga sana vichwa vya watu ni kuhusiana na mwanamuziki na sio mwingine tena Chino Wana, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. Ukimzungumzia Chino hakuna semfahamu kutokana na kazi kubwa kabisa ambazo anazifanya, anaimba lakini pia anadance. Chino mtu wa watu huyu ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. So katika story ambazo zimeweza kutrend kuhusiana na mwanamuziki huyu Chino Wana, msanii wa muziki Chino amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu ajali iliyosababisha kifo cha Nabeli, huku akiweka wazi skendo iliyozuka kwenye mitandao ya kijamii kuwa alimtoa kafara. Vile vile akiwa kwenye mahojiano na XXL ya Clouds FM, Chino amesema kuwa baada ya kusikia maneno hayo yalimfanya atamani kuacha kila kitu, kwani alihisi akifanya na kufanikiwa watu wataamini kuwa ni kweli alimtoa kafara Nabeli. So kitu hiki kimeweza kumuumiza sana Chino na kimemfanya yeye asiwe na amani kabisa, ni baada ya kusikia maneno hayo kwamba dereva huyu Chino alimtoa kafara katika ajali hiyo ambayo ilitokea na kusababisha kifo cha mshikaji huyu, cha rafiki yake huyu kabisa, ambacho kitu hiki kimeweza kumuuma sana Chino. Ameweza kujisikia vibaya sana baada ya kusikia maneno haya kwamba yeye katika kifo cha Nabeli yeye ndo amehusika kumtoa kafara. Kitu hiki kimemuuma sana Chino, amejisikia vibaya. Ukimzungumzia Chino ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki, lakini kitu hiki pia kimeweza kumpa mawazo sana, amejisikia vibaya sana na pia akatamani kabisa kuacha kila kitu, yani kudance pamoja na kuimba, lakini sasa hivi kidogo angalau ametulia, maana hizi skendo zilikuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni skendo ambazo zimeweza kumfanya yeye pia ajisikie vibaya sana, maana maisha ya kumtoa mwenzako ili apoteze maisha sio kitu kizuri, sio kwake kimekuwa ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Kitu hiki kimeweza kumuumiza sana. So Chino katika mahojiano yake aliyokuwa akifanyiwa hapo Clouds XXL, Chino amesema kuwa baada ya kusikia tu maneno hayo yalimfanya atamani kuacha kila kitu, kwani alihisi akifanya na kufanikiwa watu wataamini kuwa ni kweli alimtoa kafara Nabeli. Yani akifanikiwa tu mambo yake akizidi kunyoka, watu watazidi kuamini kwamba kweli huyu jamaa amemtoa kafara kweli Nabeli, kitu ambacho sio cha kweli na ambacho hakipo kabisa. Chino ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki, anaimba vizuri, lakini pia ni mtunzi, ni mwandishi, anafanya vizuri sana kwenye kuandika mashairi. So kitu hiki kilimuuma sana Chino, akajisikia vibaya sana baada ya walimwengu kuzusha kwamba yeye alimtoa kafara Nabeli katika ajali hiyo ambayo ilitokea na kufanya huyu aweze kupoteza maisha yake Nabeli. Kitu hiki kimemuuma sana Chino, amejisikia vibaya, lakini mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, anaendelea kuandika mashairi yake, anaendelea kujiandaa, anaendelea kufanya mambo yake kama ya kawaida. Chino Wana kama kawaida kudance kuko pale pale, lakini pia kwenye kuimba kuko pale pale, bado hachoki, hakati tamaa. Lakini walimwengu ndivyo walivyo, wewe ukifanya vizuri wenzako wataona unafanya vibaya, lakini ukifanya vibaya pia watakusema, ukifanya vizuri watakusema vibaya, ukifanya vibaya hivyo hivyo. Yani walimwengu wao huwa hawaliziki hata kidogo, wao tu kazi yao ni kuwasema tu watu vibaya. Ukifanya vizuri uwema wako hawauoni. So ndo hiki ambacho kimeweza kutokea kwa mwanamuziki huyu Chino Wana, ambapo stories zimezidi kutrend sana kwenye mitandao kwamba yeye alimtoa kafara Nabeli katika ajali ambayo ilitokea. Walimwengu hawana shukrani, wao ndo hivyo tu, siku zote ni kuponda tu maisha ya watu. So Chino mpaka sasa hivi yuko fresh tu, anaendelea vizuri bana. Kitu hiki kilimuuma, lakini sasa hivi ameshakwisha kuchukulia kawaida, kwa sababu ameshakwisha kuona kabisa, ameona kwamba walimwengu ndivyo walivyo, lakini pia watu wamemshauri hao ni mambo ya walimwengu, achana nao, lakini yeye ashachukulia poa tu, kwa sababu walimwengu ndivyo walivyo. Wewe ukifanya vizuri, ukifanya vibaya, wao watakuwa na wewe mbaya tu, ukifanya wema watakuwa na wewe mbaya tu. Walimwengu ndivyo walivyo. Chino Wana yuko poa kabisa sasa hivi, anaendelea kufanya mambo yake, kudance kama kawaida, kutunga mashairi yake kama kawaida. Chino Wana msanii wa watu huyu ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki, ambaye ameweza kuliteka sana soko la sanaa ya muziki, ameweza kuliteka sana mwanamuziki. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, ni kusii tu endelea Kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote wewe uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na utakuwa mwamba sana. Shukrani.